Hii ni Mtoro TV.
Kwamba kwa nini tunapenda uongozi? Yaani hapa leo sote hapa tunataka kuwa marais, uongo uongo? Yaani ukikaa siku ukiamka wewe ndio uko Ikulu pale, unaonaje Sheikh Pim sahibi yangu, umeamka wewe ndio uko Ikulu, unaulizwa ulizwa habari za mjini huko na nini, unatingisha miguu, si ndio unavyopenda? Pia hicho ni kishipa, ni ugonjwa huo aloturithisha Adam alayhi salam. Adam baba yetu Abul Bashar wa mwanzo. Na ni lini? Siku ile aliyojua na Ibilisi akamwambia maneno gani? Hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Akakipenda kigonjwa hichi Adamu. Sawa bwana, wewe ndio ushakuwa bwana mkubwa huku na viumbe vyote tumetakiwa tukusujudie kwa kuamkia. Wakakusujudia wenzangu, mimi nikagoma, kilichonikuta mimi nakwenda motoni kwa sababu ya kugoma kukuamkia kwa kukusujudia, lakini hakuna kitu, nikwambie ukweli. Pamoja na yote, pamoja anamtisha sasa, anamwambukiza ugonjwa ambao ndio na sisi tunaambukizana vitu hivi viwili. Cha kwanza kwambia, pamoja na yote, jua mzee utakufa tu. Utafanyaje? Utakufa na utakwenda kuwa dhalili, utatawaliwa wewe. Akastuka Adam, hakuwa akivijua vitu hivyo kwamba nitakufa, hakujua. Alafu kwamba nitakuja kuwa mtumwa, watu wananitumatuma, hakujua. Na vile kaambiwa na yule bwana siku nyingi yuko kule, akaona oho nini, akamwambia sawa, tumekusujudia na sisi wengine tutaenda motoni kwa vile tumekataa kuku, lakini mzee, mwisho yote utakufa. Na kabla ya kufa wewe maisha yako yote utakuwa dhalili, unatumwa tumwa tu na wakubwa. Akaogopa, akamuuliza nifanyeje? Ndio kosa hili. Akaambia mimi ninayo njia, hal adulluka ala shajaratil khuldi, kuna kijiti mimi nikikufahamisha ukikipata tu hicho hufi, wa mulkin la yabla, na hutokuwa mtumwa, utakuwa wewe ndo mfalme, ufalme usiochakaa. Unataka? Mimi nataka. Alipokubali tu katuingiza katika mkenge, ndo mpaka leo katika sisi hakuna anayetaka kufa hata mmoja. Kufa kupo tu, kufa kufa kupo tu, lakini atakaye kufa hapa yuko wapi? Hebu onyesha kwamba nimeamka kesho, yani mimi kesho niamke ndo katika kundi la maiti. Watu wakitaja jina langu wanasema Allahumma fillahu warhamhu waskinu fil janna. Nani hapa? Mbona mnatizami sasa? Unasema yani kute tu mauti lakini kwamba ndio kesho mimi da, kama walivyokufa ndugu zetu akina Omar Alhadi, huu mwaka wa 10 yupo katika kundi la maiti. Sikuwa naye hapa darasani kama hivi, ishafika miaka 10 sasa, 2015 ile roho yake ilitoka, hayumo mpaka leo katika kundi la maiti. Wengi nikiwataja hapa msikitini tulikuwa tunakaa nao saizi wanaweza kukimbia. Unamkumbuka yule nani alikuwa anapiga picha wa msikiti wa Mwenye Mkuu na hapa, kijana wa Kirangi Khalifa, yuko wapi? Kanyinyi. Allahu akbar. Wote walikuwa wanajaa darasani hapa na kaka. Allahu akbar. Lakini wapo katika kundi la amwatun ghairu ahya. Sasa ugonjwa ule katurithisha nani? Adam alayhi. Kwa hiyo sasa tukaamka, kila mmoja anapenda kuwa mfalme. Basi akikosa ufalme angalau tuawe diwani. Na ukweli ukitaka kujua utaona Sasa hivi dunia nzima kuna kitu kinaitwa demokrasi. Demokrasi sio kitu kilicholengwa. Demokrasi katika siasa ya utawala tu, kwamba leo mimi, kesho wewe, kesho kutwa yule. Manchi makubwa makubwa huko Marekani miaka mingapi? Minne. Haikuanza minne, ilianza mingi, ikapungua ikapungua, sasa hivi mingapi? Minne, na itapungua tena. Kwetu mitano kwa vipindi viwili, maana yake miaka mingapi? 10. Baada ya miaka 10, hata kama una uwezo wa kutuongoza, hutakiwi utuongoze, ukae pembeni, aje mwingine. Ukitizama ndani yake ni hiyo hiyo, wa mulki la kila siku wewe, kesho mimi. Basi si miaka 10 kwa vipindi viwili. Watakaokuwa na umri mrefu wataona hapa hapa Tanzania itafika miaka 4 kama Marekani, itafika miaka 3, itakwenda mmoja, itakwenda mwezi, itakwenda siku moja. Leo wewe mfalme, kesho mimi mfalme, mpaka sekunde sekunde, na dunia inakwisha hapa. Tumsalie Mtume Muhammad.
Hii ni Mtoro TV.